Asifiwe. Na nikiwa bado nipo eneo la tukio, tupo Geita. Hapa nimekutana na mzee wangu, hapa nimekutana na kaka yangu, hapa pia nimekutana na kaka yangu. Hawa wanahitaji kuwaamsha Afrika. Hawa wanahitaji kuongea na watu wote wanaomfuatilia Prophet IPM na hata ambao hawamfuatilii Prophet IPM lakini wataiona hii video. Nataka watu waamke, wajue ni namna gani dini zilivyokuja kuilaza Afrika. Na ndio maana sisi kama Prophet IPM kutoka Embassy of God for Nations tumekuja tunasema amka Afrika with Prophet IPM. Sasa nitaanza na mzee wangu hapa kwa sababu mzee wangu anaamsha sana. Mzee wangu ana furaha kubwa. Sasa sijajua ni mara yake ngapi kufika Geita, tutaenda kujua. Sijajua ana furaha ya nini, tutaenda kujua. Lakini pia tutapiga story na kaka zangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza kwa jina lako.
Mimi naitwa Vincent Simon Ngowi, natoka Dar es Salaam, nimezaliwa Moshi Kilimanjaro.
Ndio. Kwako Geita ni mara ya ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza nimemfuata IPM.
Unamzungumzia nini sasa kwa mtu ambaye anatutazama safari hii?
Namzungumzia IPM ni mtu ambaye atatusaidia na atatuamsha, ataamsha Afrika.
Sasa watu wa Geita tumekuja kwao, unawaambia nini sasa hivi?
Nawaambia wasogee, ni kesho, ni kesho na kesho kutwa, wawe tayari kuja kusikiliza anasema nini, nao wapokee cha kwao. Kwa hiyo hamna haja ya kuchelewa. Wakusanya, sio kwamba ni Geita, hata kama kuna Mchaga yuko huku Geita aje.
Embu karibisha kwa Kichaga, Wachaga wote walioko Geita.
Ngamba lesa ntakode kama kore mdo mchaka ya Geita hawa wanatoka Moshi, hata ukitoka Moshi unakuja kwa hii ni kama gari la mshahara. Uje upate upako wako hapa, kuishi salama.
Asante, ukipishana nalo ndo basi tena. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwema kabisa. Kwa majina yako.
Kwema sana. Julius Kileo Bartholomew Masawe.
Sasa leo tumefika Geita. Ni mara yako ngapi kwanza kufika Geita?
Ni mara ya kwanza nimemfuata baba, gari la mshahara lisinipite.
Umekuja kuiamsha Afrika.
Yes.
Sasa watu wa Geita unawaambia nini?
Naomba wakaribie kabisa kutoka nyanda zote wafike mahali hapa.
Sasa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanatamani sana kumuona Prophet IPM. Hebu waambie pia walioko kwenye mitandao ya kijamii, hata kama wapo Dar es Salaam, Mwanza, Bukoba, Kigoma, Morogoro, Dodoma na sehemu zote za Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu tunafuatiliwa kila kona ya dunia. Sasa waambie neno.
Naomba mje wote msipotelewe na hili tukio la hapa kuanzia tarehe 11 mpaka 12.
Asante. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Conrad Mashabu, nimetokea Dar es Salaam.
Umetokea wapi? Mpaka Geita.
Naam, naam.
Ni mara yako ngapi kufika Geita?
Geita ni mara ya pili nafika, lakini hii ilionileta ni tukio la baba yetu Prophet IPM.
Tukio kubwa kabisa.
Naam.
Sasa unawaambia nini watu wa Geita?
Watu wa Geita popote walipo wasipoteze hii nafasi. Hii ni fursa adimu. Iko mikoa mingi na inatamani kupata hii fursa, lakini bado hajapata hii fursa. Kwa hiyo wasogee, wajitahidi waweze kufika kila mmoja. Hakika naamini hawatojutia.
Asante, asante.
Amina, amina.